Wanahru huwa dhabhun makhsus fi waqtin makhsus biniyati taqarrubi ila Allahi ta'ala. Huko kuchinja, unachinja wanyama maalum ambao ni ngamia kwa mwenye uwezo wa ngamia, ng'ombe, lakini mbuzi pamoja na kondoo. Usije ukachukua kuku au ukachukua sungura, wote ni wanyama na ndege, ukaenda ukachinja ukasema umeipata hiyo fadhila ya uchinjaji. Mnyama huyu huchinjwa baada ya sala ya Idi moja kwa moja. Muda ule ndio muda hasa wa kuchinja, si kabla ya sala ya Idi. Huo ndio wakati wake maalum, lakini kwa nia ya kujikurubisha na Mwenyezi Mungu. Na uchinjaji huu huendelea mpaka mwezi 13 magharibi, ndio mwisho hapo, na sikukuu inakuwa imeisha. Na tunapotanguliza wanyama hawa, tutafute waliokuwa salimatan minal uyub, ambao hawana aibu aibu, kasoro kasoro. Mnyama awe mzuri, awe amenona, awe mzima. Sio umpeleke mnyama unamtangulizia hadia Mwenyezi Mungu ni kipofu, hana masikio, mguu araj, hatembei. Hapana, tutangulize kitu kilichokuwa bora, hata wewe ukikiona unafurahia. Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri alikuwa anapenda sana kutoa sadaka ya vitu vya sukari, halua nini, vitu ambavyo vinatokana na sukari, kwa sababu yeye alikuwa akipenda sana sukari. Alipoulizwa kwa nini unapenda kutoa sadaka ya vitu hivi, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, kile ambacho mnachokipenda ndicho mkitoe, kile kilichokuwa bora, kile ambacho hata wewe ukipewa hutofumba macho kukipokea.